Civilization itaendelea socialization. Mse natural. Mimi nasema na story na awakening, story na awakening. Lakini unapomsema msema amesoma thread mzima, thread, amesoma thread yake mzima. Anakuja hiyo thread, kumbe juu wewe ndio kwa blog, sasa mtu mwingine alikupesa katika Twitter. Hapa anakuja anakwambia, watu kwa mimi ni enlightened, mimi ni enlightened. Seeking someone enlightenment. But far from that, hii kitu ilikuwa documented kwa 18th century and 19th century. The age of enlightenment. The age of the influence of enlightenment. The Enlightenment, the 18th and 19th century Europe had an enormous influence on the development of modern sociology. Also known as the Age of Reason, the Enlightenment was characterized by faith in the ability of human reason to solve society problems. Intellectuals believed that there were natural laws and processes in society to be discovered and used for the general good. This belief was linked to the development of modern science, which was gradually supplanting traditional and religious explanations for natural phenomena with theories conferred by experiments. Na ile ndio kenye mnaita saa hii. Ile na kingine ile kenye mnaita new age, kenye mnaita new age ni the Watchers walileta, the Nephilims ndio walikuja na hizo vitu, new age, new wisdom, new everything. New Babylonian mnaishape vizuri sana. At divine astrology, awakening, awareness. If you are chosen, you just become a few, utatangaza hivyo tu. Corruption ni sisi wote tumefanya. Morality ni sisi tumeifanya kwa immorality. Discipline ndio tumebadilisha kwa motivation. Motivation ina fade, discipline ina stick. Yes, wewe ni trader unasema uko so much control na FOMO, fear of missing out, greed na fear. But naturally hizi system zote zinakupatia language ya kuangalia formulate the bigger picture. Power, politics at is equals to governance. What is that? Tunataka kuangalia watu wa sociology wanasoma nini? Social inequalities, class, race and ethnicity, gender. Tuangalie Kenya, the land of heritage, si ndio? Kenya, class. Class tuseme class inaweza kuwa ile place wa capital, the capitalist state, the capitalist class, the business people, the sponsors, the donors, hawa say, but the philanthropists, hawa say, class iko hapo hivyo, the NGOs, hapo kuna class, polisi na raia, kuna class. Sana sana class ya Kenya ni through the workforce. Kwa sababu imeshika workforce, imeshika economy. So there's in Kenya class inatokeleza na economy. Race na ethnicity. Sasa yetu ni ethnicity. Yetu si so much, si hatuko so much of race racial sana. Hata kama kuna Mlami tutamwelcome, hadi tutampatia hadi nickname. Mlami Mkenya, Mlami nini hivyo tu. Tutampatia tu ile design ndio tuta absorb, na kisha pia watatuabsorb sana. Huku hivi yetu ni ethnicity sana sana. Yetu huku hivi ni ethnocentrism nyingi, ethnocentrism. Oh, it's time for Coast, it's time for Mijikenda, it's time for Mijikenda. No, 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 it's time for Burjis, it's time for Burjis. No, no, it's time for Somalis, it's time for Somalis. But this is Kenya. The national is made of every person in every corner of Kenya. And those much kingi, wanasema ati Wasomali wapate viti kubwa kubwa. No, no, no. That is how the national should play. A balanced treaty of the national government. Si ati mtu wetu pale president anafaa kucheza mtu wetu, anafaa kucheza the national theme. Na mimi nakubali vile anacheza kadi saa hii. Ni wasio na ile bigger picture kabisa. Lakini mimi vile natembea hivi na vile machifu wanafanya kazi, ndio nitajua system ya juu iko na shida gani. Mimi siangalia kutoka juu, naangalia kutoka chini. Juu huwa juu kabisa kama ni tenda utapata mtu amekata hivyo tena amekata hivyo tena amekata. Si by the time inafika place kama local inakuwa ile si ni ile bei yake, lakini amepata the actual bei. Sio maanisha chini haina shida. Lakini sasa hii chini itengeneze yake alafu ifiche, kama sio unagundua juu itakuwa na shida. Social institutions, families, education, religion, work and the economy, power, politics and authority. Na hapa hivi kuna power, kuna politics, kuna the military, kuna police, kuna court and kuna law. Nini zafanya tusi reconstruct in the name of amendment our new traditional theme yenye itakuwa so much morally upright, kwa sababu hii kitu tumekaa, kama for example, kuna wale sasa walikuwa na watch zile manguati, zile maretro, zile manguati zinakuja kwa hiyo za makasketi, yani zile za matape hizo matape, si ndio? Lakini sasa hiyo wasee wako so much wild sema Pornhub hapo hivyo wanaipata, ma experience wanazipata, ma exams wanazipata hapo tu haraka haraka. Lakini mi nakaa kwa ile system ya retro kabisa, ile tradition yenye unasikia ni kama unasikiza nguo hapo, unajua zima tokelezea wapi, inakuleta story na immorality, kwa sababu kwa social change, what is social change lifanyike, lazima tutaangalia morality, corruption na pollution. Na corruption na pollution it was a shape nayo tuna kitu moja with the only environment, ecosystem, corruption na pollution, penalties, penalties, penalties. Hapa hivi hizi vitu zingine utapatia msaa kwa free, kwa free, kwa free, kwa free, lakini kwenye sisi wote tuna share, lazima yangu ikuwe safi, na yangu ikuwe safi inamaanisha kila mtu anafaa kuwa safi, juu we all share the ecosystem. Kwa keja hapo domine za kamsolo nikaisolo yangu juu ni keja yangu, lakini kwa ecosystem nikishatoka hivi nje, hii ni nini? Hii ni mapua. We share. Si kama mimi nimesema mti ipandwe, mti watu wa forestry waungane na machifu wote kutengeneza. Hapo mimi nasikia uchungu, hii belt ya Rift Valley niko so much fertile, hii belt ya Nyanza na Nyanza and Western niko so much fertile, place ya Central is so much fertile, place za Coast ziko so much fertile, place za Kusha ziko so much fertile, zinajengwa nyumba ma building peleka kwa desert so that you can develop that area. Huku hivi kwingine acha farming ikue, ndio ile hiyo area watu wanaenda. Lakini unakuja kutoa hii fertile soil bana, unakuja kutoa hii fertile soil. Fertile soil unakuja unatolea nani? Watu upande wapi? Urban planning haiko Kenya. There's no urban planning in Kenya. There's no urban planning in Kenya. Hadi ukiingia town ni zile vitu watu walitengeneza hata before hata mzungu afike.